Pastor Ezekiel Odero aliweza kushikwa mbaroni na polisi hapo jana baada ya kuhusishwa na mauaji ya wafuasi wake, na kulingana na detectives ambao wana investigate hii kesi walisema kwamba kuna credible evidence ya kwamba watu kutoka kanisa lake waliweza kufa na kuzikwa katika piece of land huko Shakahola. Na huyu Pastor Ezekiel anahusishwa na uhusiano na suspected Kilifi cult leader Paul Mackenzie. Odero aliweza kuspend night at Shanzu Police Station pale ambapo anarepresentiwa na wakili wake Jared Magoro. Na kulingana na polisi waliweza kuiomba mahakama waweze kumzuia Pastor Ezekiel Odero kwa muda wa siku 30 ili kuweza kuhakikisha kwamba investigation inafanywa vyema kabisa bila ya buksa yoyote. Na Pastor Ezekiel Odero aliweza kuhita the headlines baada ya kuweza kanisa lake kuweza kuwa maarufu na famous, na Wakenya wengi wakaweza kujawa katika kanisa lake, na ikaweza kupelekea yeye kuweza kumulikwa visawasawa. Inaalejiwa kwamba some of Odero followers ambao waliweza kufa under suspicious circumstances, ambayo ikaweza kufanya kuraise question about his method and safety of his congregation. Polisi ambao wana investigate hii matter waliweza kudetermine to get to walisema kwamba wanataka kudetermine from the bottom to top of it. Interior Cabinet Secretary Kindiki hapo siku ya Alhamisi aliweza kureveal kwamba more than 100 people waliweza kuwa rescued kutoka kwa kanisa la Premise in Mavueni during this arrest.